Akizungumza mbele ya wanahabari, kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma Gilles Muloto amesema katika tukio la kwanza jeshi hilo limekamata nyaya za umeme ambazo zilikuwa zikisafirishwa kwenye gari kuelekea Kibaha na Dar es Salaam.
Tumekamata gari iliyobeba mzigo wa nyaya za umeme gramu 4 zenye ukubwa wa milimita 95 ambazo zimeandikwa ABC zinazokadiriwa kuwa na urefu wa milimita 1000 kila moja. Gramu hizi zimeandikwa majina yafuatayo. Gramu ya kwanza imeandikwa Kilimanjaro Cable ambaye ni mzalishaji. Lakini ya pili imeandikwa TANESCO REA Everywhere na Everwell and Engineering Company Limited. Huyu inaonekana ni mkandarasi.
Aidha, kamanda Muloto amesema katika tukio lingine wameyakamata magari 28 kwa kukiuka amri ya IGP kwa kuyafunga magari yao ving'ola na taa kali pamoja na gari jingine jipya aina ya Probox kukutwa likitumia namba ambazo zipo kwenye gari jingine.
Tumekamata magari ambayo yamefungwa magari 28 ambayo yamefungwa ving'ora matata yale mnayaona kila siku yanafanyika. Maelekezo ya mkuu wa jeshi la polisi Afande Simon Sirro alishaelekeza tarehe 26 wa 6 magari yenye ving'ora, vimulimuli na mwanga mkali na taa za kubadilisha rangi madereva wayaondoe, lakini hawakutii.
Akizungumzia kukamatwa kwa nyaya za umeme, mhandisi miradi ya REA awamu ya tatu mkoani Dodoma, Tumaini Chonya, amesema kupatikana kwa nyaya hizo ni hujuma zinazofanywa na watu wachache.
Hujuma hizi zinazofanyika ni kuturudisha nyuma kimaendeleo. Kwa kweli tunashukuru sana jeshi la polisi kwa kazi nzuri wanazozifanya. Hatutegemei tuone drum za waya zinabeba kutoka mikoani kwenda Dar es Salaam, viko viwanda zinaenda kufanya nini?
Kutoka jijini Dodoma, Daniel Mkate, EATV.